Hali gani mfuatiliaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia katika makala zangu hasa za kilimo cha viungo. Ninapenda kuwatia watu wivu kwa sababu ninatamani kuona watu wakilima kilimo chenye tija ili waweze kujikwamua kiuchumi kutoka hapa walipo kwenda mbele. Ni kilimo ambacho kinaweza kikamvusha mtu. Sasa leo kuna jambo nataka nizungumzie linawalenga wale watu ambao tunawaita big investors. Lakini kabla sijaingia huko, wewe ambaye hujanifollow, ni follow. Lakini pia nikiweka ukiona si mbaya, unaweza ukatoa comment, unaweza ukalike, unaweza ukashare. Lakini pia wewe ambaye unanifuatia kupitia YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unagonga kile kialama cha kengele ili uwe wa kwanza pale tu nikiweka taarifa yangu basi ikufikie kwanza. Leo kuna jambo moja ambalo nataka nizungumze kuhusiana na uwekezaji katika mashamba makubwa, big plantations. Kuna mashamba yanauzwa katika halmashauri ya mji wa Mlimba kule. Ukienda kule Mlimba kuna kijiji kinaitwa Taweta. Kuna mashamba makubwa kule ambayo yanauzwa, na hii inawalenga sana wale ambao wanaohitaji kuanzia ekari 20 kwenda mbele. Yaani kama unahitaji eka moja, si nusu eka, eka mbili, eka tano, tupishe. Hapa ninazungumza wale watu ambao wanakwenda kuwekeza serious kuanzia ekari 20 kwenda mbele. Kama unahitaji mashamba hayo ambayo video zake zinapita hapa chini, kama unataka mashamba hayo ambayo video zake zinapita hapa chini, basi kuanzia eka 20 kwenda mbele, shamba eka moja inauzwa kwa shilingi 180,000 tu. Kwa hiyo ukiwa na 180,000 unapata eka ya shamba, lakini kuanzia ekari 20. Mashamba haya sifa zake zikoje? Mashamba haya yanafaa kwa ajili ya mazao yafuatayo: moja, mdalasini; mbili, hiliki; tatu, karafuu; nne, kokoa; tano, pilipili manga, lakini sita, parachichi. Ni parachichi kwa sababu kijiji cha Taweta kiko karibu kabisa na mkoa wa Njombe, kwa kuna kale kabaridi baridi, kwa kule karafuu inaweza kustawi vizuri na mazao mengine ambayo nimeyataja hapo yakastawi vizuri kabisa, ikiwa ni pamoja na parachichi. Kwa kama unahitaji haya mashamba, basi wewe nitafute, nikulinki, utapata mashamba, utakwenda kuwekeza. Lakini sifa mbili za ziada kwenye mashamba: moja, mashamba haya yamezungukwa na mito, kwa hiyo isiyokauka ya mwaka mzima, kwa hiyo kuna kilimo cha uhakika. Lakini mbili, mashamba haya yamepitiwa na barabara, kwa hiyo hata ukivuna mazao yako ni rahisi kuyapakiza na kuyapeleka mahali unakohitaji kwenda kuuza au mahali unakopeleka kwa ajili ya kuongeza thamani na kadhalika. Hiyo ni juu yako. Barabara iko ya uhakika na kila kitu. Kwa hiyo unayehitaji mashamba hayo, ndugu yangu, come inbox, nitakupa mchongo.
Hapa nipo mkoa wa Morogoro, halmashauri ya Mlimba, ambako mashamba haya site zaidi ya ekari 1000. Wanafamilia wameungana wanauza kwa wawekezaji, kwa wajasiriamali wakubwa na wadogo, wanauza wanaotaka kulima pilipili manga, karafuu, parachichi, kokoa, iliki, makdania, michikichi, shamba lote hili. Wanafamilia wameungana, kuna zaidi ya ekari 500 mpaka kuelekea ekari 1000. Hivyo vilimo vinakubali sana kwa sababu kuna ukanda wa baridi. Sasa ukitaka ekari 100, 500, 1000 zote utapata shamba lote hili. Karibuni sana wateja wangu.